Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.
Majina naitwa Crispin Jackson Rabiuzima, ni kamishna msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Tanzania Bara. Niko kamandi ya Dar es Salaam mkoa Ilala. Kwenye maonyesho hayo ni mwenyekiti wa maonyesho haya, nawakilisha jeshi letu la zimamoto na uokoaji. Katika mwaka huu na maonyesho haya ya Sabasaba ya 50 yanaitwa ni golden, ni gold ya dhahabu. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limejipanga kama ifuatavyo. Tumeleta vifaa vingi ambavyo tumewezeshwa. Tunapaswa kumshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amewezesha jeshi hili katika mitambo na gears mbalimbali za kuzima na maokozi, kuzima moto na maokozi. Kuna mitambo ambayo tumeleta ya water rescue. Kuna mitambo nikimaanisha water rescue, tuna boats na tuna rubber boats na tuna gears za swimmers na divers. Then tuna mitambo ya hazmat ambayo unaona kuna gari linaloonekana pale. Gari hilo ni makhsusi kabisa kwa mioto yote ya hatarishi, be it in liquid form au gas form au solid form. Vile vile tuna huduma ya ambulance ambayo tunataka tumeleta makusudi ili wananchi waweze kujua huduma hii. Huduma hii tumeingia ubia na JICA, wenzetu wa JICA ambao tunaitoa bure. Hii unapiga 114 unafatwa either ume collapse barabarani au ni mama anatakiwa kuwa rushed hospitali kujifungua au kuna ajali, kwa sababu kwa frequency ya occurrence ambayo tumeifanya imeonekana kwamba watu wengi wanapoteza maisha barabarani kutokana na kukosa huduma ya haraka kwa rush kwenye health centers. Sambamba na hilo, this time around tumeleta mitambo ya kuzima moto kwenye reli ambayo ni jitihada za Mheshimiwa Rais wetu, Amiri Jeshi wetu mkuu, kuwezesha jeshi ile letu. So this time tumekuja well classified. Mitambo ile unayoiona kule ni magari ya kuzima moto kwenye reli. Tuna magari ya kuzima moto kwenye majengo marefu yanayoonekana kule. Tuna helicopters ambazo tumekuja nazo. Vile vile tuna magari ya kuzima moto kwenye misitu. Sambamba na hilo, kuna huduma ambazo tumezileta kwa wananchi waweze kuzila, waweze kuelewa, consumer oriented. Mfano tunajibu maswali yote yanayotokana na ukaguzi na changamoto zake, elimu kwa umma, tuna huduma za chuo na wanaotaka kujiunga na chuo, dawati liko hapa vile vile, watu wanaweza kujisajili moja kwa moja na kupata admission. Kwenye chuo tunatoa mafunzo aina nyingi, tunatoa kozi fupi na kozi ndefu. Sambamba na hilo tumejirejista kwenye vocational centers ambapo tuna masomo ya NTA level 1 to 4 na 5 to 6, nikimaanisha diploma. Sambamba na hilo, sasa hivi tuna mchakato wa kusajili kozi ya paramedics kwenye chuo. Vile vile tuna mafunzo ya ambayo tunayatoa sasa hivi kwa watoto ili kuwekeza kwa watoto waweze kujua mapema katika early age nini maana ya moto, nini hatari ya moto, what to do at times of fire na kadhalika. Nashukuru sana kwa swali. Swali zuri. Tangu tarehe 28, niseme tarehe 26 tulipoanza kudeploy gears and fleets zetu kwenye maonyesho haya, tumekuwa tukisisitiza sana kwa wananchi na wageni na watu wote, jamii yote ya Watanzania kwa ujumla, kuto kuchukua hatua haraka ya kupambana na moto. Wanachotakiwa kufanya ni kupiga namba 114. Hilo ni jukumu letu, tutafika kwa wakati na tutafanya kinachotakiwa kwa wakati.
Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.